There are things you will not see.
Mambo hutayaona,
Kuna mambo utakwama,
There are things you'll stop.
mambo utakwama,
kuna marafiki utaongea nao lakini watakuumiza.
There are friends you'll speak to, but they will hurt
lakini watakuumiza,
Kuna mambo hutayajua,
you.
na mambo hutayajua,
There are things you will not know.
lakini ukiwa na hekima
lakini ukiwa na hekima.
But when you have wisdom, there are people you'll sit with, and there are people you'll not sit with.
kuna watu utakaa nao na kuna watu hautakaa nao. Kuna watu utaongea nao na kuna watu hutaongea nao sana.
There are people you will speak to, and there are people you'll not speak to them much.
Kuna watu utasogelea karibu yao na kuna watu utaenda mbali nao.
There are people you get close to them, and there are people you go far with them. Hallelujah, Jesus.
Nataka ujue kuwa na hekima ni muhimu sana.
I want you to know, having wisdom is very
Amen.
Na Mungu ametupa neno la mwezi wa 10 kwamba ni mwezi wa hekima.
important. And God, He has given us a word of the month of October, that it is the month of wisdom.
Lazima uwe na hekima na usikubali kuvuka mwezi huu bila kupata roho ya hekima.
You must have wisdom. Do not agree to cross this month without receiving the spirit of wisdom.
Biblia inasema aliye na moyo wa hekima Mungu atampa roho ya hekima.
The Bible says, the one that a heart of wisdom, God will give him a spirit of wisdom.
Kutafuta hekima, huwezi kutafuta hekima kama ndani yako hakuna chanzo cha hekima.
Searching for wisdom. You cannot search for wisdom if inside of you there's no source of wisdom.
Sikiliza, Biblia inasema chanzo cha hekima ni kumcha Mungu.
Listen, Bible says the source of wisdom is the fear of God.
Chanzo cha hekima ni kumwogopa Mungu.
Source of wisdom is to fear God.
Maana yake unapokuja hapa mpaka unatafuta hekima, kinachokufanya utafute hekima ni kile chanzo cha kumcha Mungu, ile hali ya kumhofu Mungu, ile hali ya kutaka Mungu, kumpenda Mungu inakufanya sasa mwanga wa kutafuta hekima uonekane.
It means as you come here, you search for wisdom. What makes you search for wisdom is the source of fear of the Lord, the fear of God, the of desiring to please God. It will make you now a light of searching for wisdom to appear.
Na ukiwa na hekima, kuna mambo hayatakupata hata kama yatawapata wengine.
When you have wisdom, there are things will not catch you, even if they will fall to other people.
Na ukiwa na hekima, kuna mambo hautayakosa hata kama ilikuwa uyakose.
When you have wisdom, there are things you will not lack, even if you're supposed to lack them.
Mithali 1:7.
Soma.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na nini?
Na adabu.
Na adabu. Hello?
Amen.
Hello? Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Bible inasema macho yake mwenye hekima yako kwenye kichwa chake.
Bible says, the eyes of the wise are in his head.
Huo ndio msingi tulianza.
That is the foundation.
Macho ya mtu aliye na hekima.
The eyes of the one